Moja, yako makabila kadha wa kadha. Anaitwa Ziora. Ziora maana yake nini? Si Zoa. Na Wamalia wanajifanya kama hawajui Kimalila chao. Sema mimi. Anaitwa Zoa. Sasa lazima jina la Zoa ubadilishwe uitwe jina Jacqueline, Neema. Neema it means grace. Sema mimi. Neema maana yake ni kitu ambacho unakipata bila wewe kukihangaikia sana. Sema tena mimi. Mungu anaamua tu kukupa. Sema mimi. Uitwe jina Baraka, uitwe jina Richard. Sema mimi. Uitwe even G7, G7, G7. Sema amina tena. Uitwe jina Kevin, uitwe jina Marco, uitwe jina zuri. Sema amina. Haleluya. Mungu akamwambia Isaya, na mimi nitakubadilishia jina, nitakupa jina jipya. Pokea jina jipya kwa jina la Yesu. Jina ulilo nalo limekuumiza, limekuuliza kwa damu ya Yesu. Leo pokea jina jipya katika ulimwengu wa roho. Halijabadilishwa katika mwili, kwenye vitabu litakuwa linaitwa jina lile la matatizo, lakini leo upewe jina jipya. Usahau shida zako, usahau mikosi, usahau kukataliwa, usahau maumivu, usahau kuharibu mimba, usahau kutukanwa, usahau maneno ya talaka ya kurudi kwenu katika jina la Yesu Kristo mwenye nguvu. Mtu mmoja sema amen. Marko sura 5. Tumalizie hapo ngome yetu.
Na alipokwisha kushuka chomboni,
Na Yesu alipokwisha kushuka kwenye chombo,
mara alikutana na mtu ambaye ametoka
akakutana na mtu ambaye ametoka wapi?
makaburini, mwenye pepo mchafu.
Makaburini. Ana pepo mchafu.
Makao yake yalikuwa pale
Makao yake yalikuwa kule kule makaburini. Just imagine. Huyu ni mtu jamani, lakini anaishi wapi?
makaburini.
Makaburini. Tangu lini mtu anakaa makaburini na akalizika? Tokea lini mtu anakaa makaburini na akatosheka, akaona sawa ndio maisha yake? Bwana Yesu asifiwe. Sikia matatizo haya. Twende kwenye jina.
Wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena,
Hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kumkamata hata kwa mnyororo.
hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi na minyororo, akaikata ile minyororo.
Mara nyingi mno. Twende mstari wa 6.
Mstari wa 6. Na alipomwona Yesu kwa mbali,
Sikiliza, nataka muone Yesu akifanya maajabu haya mchana wa leo katika jina la Yesu. Alipomwona Yesu akafanyaje?
alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele
Alipiga mbio, akamsujudu, akapiga kelele akasema kwa sauti kubwa, tuna nini na wewe?
kwa sauti kubwa akasema, nina nini na wewe Yesu,
Nina nini na wewe Yesu, mwana wa Mungu aliye hai?
mwana wa Mungu aliye hai? Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Na kuapisha kwa Mungu wako usinitese, kwa sababu
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu,
amemwambia wewe pepo mchafu.
mtoke mtu huyu.
Leo tunakwenda kuwatesa waliokutesa. Mizimu waliokaa na wewe tunakwenda kuwang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Wachawi waliokuroga leo tunakwenda kuwaharibia kazi zao katika jina la Yesu Kristo. Jina la bibi yako tunakwenda kulitoa, tunalirudisha kuzimu. Alishakufa, afe na jina lake katika jina la Yesu. Alishakufa, afe na tabia yake kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe uwe hai kwa damu ya Yesu Kristo. Sema tena amina. Sema tena amina. Akasemaje?
Akamuuliza, jina lako nani?
Sikiliza vizuri. Akamuuliza, jina lako wewe ni nani?
Akamjibu, jina langu Legion, kwa kuwa tu wengi.
Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa sababu tuko wengi. Maana ya jina Legion sio sifa, ni jina chafu, wako wengi. Sema tena mimi. Sema tena mimi. Wewe walikupa tu jina, hujui maana ya jina lako ni nini. Hujui maana ya jina lako, walikupa tu jina, hujui maana yake nini. Huyu alipewa jina, anaitwa Legion. Kwa sababu gani? Wako mapepo wengi. Ni Legion, lakini wako mapepo wengi, sio mmoja. Ila watu wanamuona mtu huyu, wakitaka kumfunga hawawezi, ila ni mtu huyu. Wanakwenda watu 10 wanamshika, funga na mnyororo, linakata mnyororo, kwa sababu hiyo wako watu. Na ndio maana wewe biashara yako haiendi, kwa sababu sio wewe unayefanya biashara. Wako wengi wanaokula na wewe. Wako wengi wanaokula na wewe. Ndoa yako haina amani kwa sababu mko wengi. Yaani ni mwanamke umeolewa, lakini umeolewa na wanaume wengi, wengine hawaonekani kwa macho ya nyama. Unaishi nao wengi. Ndio maana ukuta ndoa yako haina amani.
Yaani mwanaume unaishi na mwanamke mmoja, lakini kuna wanawake wengi umewaoa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unajikuta huelewi mume wako, muelewi mke wako, muelewi, yaani hamuelewani. Mwanamke hamuelewi mwanaume, mwanaume hamuelewi mwanamke. Kila mtu anamuona huyu ndo mkosaji, huyu anamuona huyu ndo mkosaji. Mwanamke anamuona mwanamke ndo mkosaji, mwanaume anamuona mwanamke ndo mkosaji. Yaani vice versa. Kwa hiyo haipatikani suluhu, kumbe ni mapepo. Na jioni mchana wa leo lazima ukijua haya niliyokufundisha yana maana kubwa na ni mkono wa Mungu na ni sauti ya Mungu, anza kupambana na jina lako kwanza. Tukipambana na jina lako kwanza, tukapambane na majeshi wanaoishi kwenye mikono yako, kwenye uso wako, kwenye mdomo wako, kwenye macho yako. Unaona vitu vice versa. Tunataka leo ukaone sawa sawa. Mtu mmoja sema amen. Simama juu mahali ulipo katika jina la Yesu. Ya. Yes, Lord Jesus. Rama mantene morimasteketerebo.